Ebana, Zarina Hassan ametimiza ile ahadi yake ambayo alimwahidi rafiki yake kwamba hatomwacha katika kipindi hiki hata cha shida, atajitahidi kuwa karibu na yeye ili aweze kumfariji. Hapa namzungumzia yule ambaye alikuwa mke wa marehemu Genius Kadungure ama marehemu Ginimbi. Tunafahamu msiba wake ni mkubwa sana na ulitrend sana na habari nyingi sana ziliongeleka kupitia huu msiba, na mengi tukapata kuyafahamu kuhusiana na Ginimbi tofauti na vile ambavyo tulikuwa tukimfahamu. Sasa kama tunavyofahamu kwamba Zarina Hassan ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wameguswa na msiba, alafu mbaya zaidi msiba ulimkuta Zarina ni siku kama ya tatu tangu aje huku Bongo. Tunafahamu msiba ulitokea ama Ginimbi alifariki tarehe 8 alfajiri ile ya kuamkia Jumapili ya tarehe 8 ya mwezi wa 11 ndipo gari yao ilipopata ajali na kuwaka moto. Kule ndani walikuwa watu wanne, lakini Ginimbi akafanikiwa kuruka nje ya gari, hivyo mwili wake ukaonekana, lakini wengine gari iliungua na wameshindwa kabisa kutambulika mpaka vipimo vya DNA vilipofanyika. So ni taarifa ya kusikitisha. Of course sitaki kuzungumzia mengi sana kuhusiana na hilo kwa sababu natumai hakuna mtu ambaye alipitwa, lakini kama wewe ulipitwa na hii habari basi nitakujuza baadhi ya mambo ambayo yalitokea kuhusiana na hii issue ili nisikuache nyuma sana. Lakini kitu ambacho kimenisogeza hapa right now ni kukujuza vile ambavyo Zarina Hassan ameenda kule Harare nchini Zimbabwe kama alivyomwahidi rafiki yake kwamba atajitahidi aende, basi aende akamfariji kwa namna moja ama nyingine, japo kwa kuchelewa, lakini kwa kuwa taarifa zilimfikia yeye hakuwa South Africa kwamba asingeweza, alikuwa huku ukweni, huku Bongo, kwa hiyo akashindwa kwenda, lakini kwa kuwa alimwahidi rafiki yake kuwa ataenda, na ni kweli tunaambiwa kwamba Zarina Hassan hivi tunavyozungumza yuko Zimbabwe katika kuhakikisha anamfariji rafiki yake, na ametembelea maeneo kadha wa kadha. Nimeona akitembelea lile eneo ambalo walipata ajali gari yao ilipowaka moto, rafiki yake alipata kumtembeza, lakini pia hata sehemu ambayo amezikwa Genius Kadungure ama Ginimbi, nimeona Zari pia akitembelea. Sasa ukitaka kujua undani wa hii habari basi kaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza. Lakini right now nikukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Of course hii habari ni habari kubwa zaidi, na kama nikukumbushe tu tarehe 8 ya mwezi wa 11 kulitokea ajali kubwa sana iliyohusisha vifo vya watu wanne. Of course vifo vya watu wanne. Alikuwapo huyo Genius Kadungure, lakini alikuwapo kuna jamaa fulani anaitwa Karim, alikuwako Moana, alikuwako na mwingine anayefahamika kwa jina la Alicia, na wote walifariki siku hiyo hiyo. Ilikuwa inaelezeka kwamba walikuwa wametoka kwenye birthday party ya rafiki yao huyo Moana ambayo ilifanyika kwenye klabu ambayo ilikuwa ni klabu yake yeye Ginimbi, na Ginimbi ndo alikuwa ni kama mshereheshaji kwa sababu zilikuwa ndo kazi zake. Sasa wakati wanarudi walipata ajali, baadaye gari ikaacha njia ikaenda kugonga mti, na baadaye ile gari kuwaka moto, hivyo wakafariki wote siku hiyo hiyo na kwa wakati mmoja. Na mmoja ambaye alikuwa anasherehekea birthday yake yeye alifariki siku ambayo alizaliwa. Yani ni kwamba tarehe 8 ya mwezi wa 11 ndo tunaelezwa, miaka ya nyuma ndo tunaelezwa kwamba Moana ndio alizaliwa. Kwa hiyo amekufa siku ambayo alizaliwa kasoro miaka tu. Ndo tulipata kuwapoteza wapendwa wetu hapo, na taarifa nyingi sana zikasikika kuhusiana na msiba huo mkubwa, mpaka anazikwa Ginimbi. Vitu vingi sana viliongeleka, na mpaka sasa hivi kila kukicha kuna taarifa mpya kuhusiana na Ginimbi. Sasa Zarina Hassan aliposti salamu zake za pole kwenda kwa familia ya Ginimbi, lakini pamoja na rafiki yake ambaye alikuwa ni mpenzi ama mke wa Ginimbi. Inasemekana walishawahi kufunga ndoa lakini baadaye wakatalikiana. Kwa hiyo mpaka umauti unamkuta Ginimbi alikuwa hayupo kwenye mahusiano wala hayuko kwenye ndoa na huyu anayefahamika kwa jina la Zodwa ambaye ndiye rafiki wake na Zarina Hassan. Ina maana Ginimbi yeye alikuwa ni kama shemeji wa Zarina, lakini walikuwa ni marafiki pia, kwa sababu nimetembelea hata kwenye Instagram page ya marehemu Ginimbi, nimeona hata siku ya birthday yake Ginimbi alimposti Zari Kumuishi birthday yake ile ya mwezi wa 9. Hata Zodwa pia ambaye ni rafiki wa Zari alimposti pia kumuishi birthday yake. Kwa ni watu ambao walikuwa karibu sana na walikuwa wanafahamiana sana. Sasa Zarina Hassan ameenda Zimbabwe na posti zinaonyesha pale ambapo Zodwa ama Zozo alienda kumpokea, naelekea alienda kumpokea na wapo kwenye hiyo gari kama inavyoonekana wakiwa wanaelekea maeneo hayo. Kwa hiyo amefikia kwa Zodwa na yeye ni kama rafiki yake amewajibika kumtembeza zile sehemu ambazo mpenzi wake alikuwa amepata ajali. Of course ni walitarekeana tu, unajua kwenye mambo ya kuachana sio kwamba tu mnakorofishana kiasi cha kwamba hamwezi kuongea ama mfanye nini. Inasemekana hao watu walitarakiana, yani kuna issue ilitokea. Kuna taarifa za chini chini zinasema kwamba miongoni mwa makosa ambayo alisababisha Ginimbi amwache mke wake au amtarake mke wake ni kwamba walikuwa na mtoto mmoja. Sasa baadaye Ginimbi alishtushwa na nini sijui, akaenda kucheki yule mtoto DNA kujua kwamba huyu mtoto ni wangu ama vipi. Ikafahamika kwamba yule mtoto sio wake, na maana mke wake alimchiti kwamba mpaka mimba mpaka mtoto anazaliwa, kwamba alikuwa anaamini kwamba ni damu yake, kumbe sio, kwamba yule mwanamke huenda alizaa ama ile mimba ilikuwa ni mwanamume mwingine na sio Ginimbi. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilimkasirisha mwanamume na hatimaye kumtalaka. Lakini tunaambiwa sio kwamba walikuwa hawawasiliani, urafiki wa kawaida ulikuwako, na ndio maana hata kuna sehemu ya mirathi ama kuna sehemu ya urithi tunaambiwa kwamba ile nyumba kubwa ya kule Harare ameachiwa kama urithi huyu mwanamke, kwa sababu ni sawa mmeachana, lakini kuna vile vitu ambavyo kwa miaka yote ya ndoa mlichuma pamoja. Kwa hiyo kwenye urithi ni lazima utakumbukwa tu. Ni kama Zarina Hassan alipofiwa na mume wake yule Ivan. Ivan alifariki kipindi ambacho Zarina Hassan hayupo kwenye mahusiano naye na ndoa haikuwepo tena, lakini tunaona kwenye mirathi vile vile Zari ameunganishwa, na ndivyo ilivyokuwa hata kwa Zodwa. Tunaambiwa ile nyumba kubwa aliyoacha marehemu kule Harare ni mali ama ni urithi wa huyu mwanamke. Lakini kwa upande mwingine tunaambiwa Ginimbi aliacha wosia kwa watu wachache kwenye familia yake, akasema nguo zake zipigwe mnada ama ziuzwe, lakini pamoja na nyumba yake ile ibadilishwe kuwa hoteli ama ni jumba tu la kitalii. Lakini kwenye nguo alisema kwamba ziuzwe na vitu vingine kama vile magari yake, alafu pesa zipelekwe kwenye vituo vya kulelea watoto yatima ama kwa watu ambao wanahitaji. Sasa sijajua kwa upande hii wa nyumba ambayo ilisema kwamba igeuzwe na kuwa hoteli, alafu kwa upande mwingine tunaambiwa ndio atakayorithi huyu mwanamke. Sijajua hapa inakuwaje, lakini ndo hivyo bana. Rafiki wa Zari amempokea Zari ambaye ni Zodwa, amempokea na kumtembeza katika baadhi ya maeneo ikiwemo ilo kaburi ambalo sehemu ambayo amezikwa huyu Ginimbi, na tunaelezwa kwamba amezikwa kwenye nje ya nyumba yake kule Harare Domboshava, ndipo alipozikwa kwa nje ya nyumba yake, ndiko alipochimbiwa pale kaburi lake na akazikwa pale. Kwa hiyo Zarina ametembezwa kwenye baadhi ya maeneo. Nimeona ameposti picha kadha wa kadha, na nikaona kuna video nyingine ameiposti akiwa analia na akasema, in Zimbabwe visited my G's grave, this heart different, live your best life, tomorrow is not guaranteed. Akaeka pale hashtag ya Ginimbi, yani akasema yuko Zimbabwe, amemtembelea sehemu ambayo amezikwa Ginimbi, na akasema inaumiza sana. Akasema ishi vizuri kwa sababu kesho ya kesho hauyajui, amemaanisha hivyo. Akasema kwamba, na sehemu nyingine akasema, this has been me all day, my tears keep dropping, can't control it, Lord give my soul peace. Yani akasema kwamba hiyo ndo siku yake jinsi ilivyokuwa, machozi yanamtoka tu na hayawezi kuyacontrol, yani hawezi kuzuia, na anamuomba Mungu wake aweze kumpa amani ya moyo wake. Kwamba unajua vile ambavyo unasikia taarifa ya msiba, unakuwa ni mapokeo yake sawa, inaweza kukuumiza, lakini kama hujafika eneo la tukio hauwezi ukajua maumivu yake jinsi yalivyo. Kwa hiyo Zari ni sawa aliumia alivyopata taarifa za msiba, lakini alivyofika maeneo hayo kuona Ginimbi alipozikwa, lakini alipoona sehemu aliyopatia ajali, ndipo machungu yakazidi, na tunamuona hapo Zarina Hassan hata machozi pia yanamtoka na anafutwa na zile dola. Sijui ni rafiki yake Zodwa hapa ndiye anayempangusa machozi eti na pesa yale madola. Jamani wewe, watu wana pesa. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Zarina Hassan yuko na rafiki yake Zodwa katika kuhakikisha kwamba anampa faraja kama alivyo Muahidi. Na kuna nyingine pia Zarina Hassan ameposti video akionyesha kwamba yuko eneo ambalo walipata ajali, sehemu ambayo ile gari iliungua moto. Unaona kabisa ni eneo ambalo bado lina yale majivujivu yale meusi ya moto kabisa, unaona weusi kwamba hii sehemu iliwaka moto, lakini nimeona kama ni ua fulani limewekwa. Ni sehemu ambayo nahisi itakuwa ni sehemu ya kumbukumbu daima. Sehemu hiyo sidhani hata kama hii miti itaweza kukatwa, kwa sababu ukizingatia Ginimbi ni mtu ambaye ni maarufu na hii ni historia kubwa sana. Kufa watu wanne siku moja ni msiba mzito sana, na ni kitu ambacho watu wataendelea kukienzi miaka yote, na nahisi kila tarehe 8 ya mwezi wa 11 kila mwaka kutakuwa na hafla fupi au itakuwa ni kumbukizi ya kuwaenzi hawa wapendwa wetu, na ndio maana hapa imewekwa kama ua fulani, ni sehemu ambayo itaendelea kuwa hivi miaka yote kwa ajili ya kumbukizi ya watu hao. Kwa hiyo nikaona Zarina akaandika tena, can't sleep tonight knowing you lost your life here Ginimbi. Ndivyo ilivyokuwa. Zari nyingine akaposti akasema, the post where Ginimbi perished, then the spot where Ginimbi perished, yani ni sehemu ambayo Ginimbi walipata ajali hapo na kuungua hapo. Nyingine akaiposti picha ya Zodwa pamoja na marehemu Ginimbi, akaandika I love you both, akamtagi pale Zozo Mkandla official na akamtagi Ginimbi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Zari ameonyesha ile hali ya urafiki wa kweli. Unajua hakuna urafiki mzuri kama ule ambao kumbukana katika shida na raha. Sio kwamba rafiki unakuwa na urafiki na mtu pale kwenye raha tu, lakini anapokuwa na shida wala haumkumbuki. Lakini hapa Zari amejaribu kutuambia kwamba yeye na rafiki yake urafiki wake ni damdam, ni wakufa na kuzikana, na ndio maana ameamua kwenda kumpa pole, ameamua kwenda kumfariji kwa staili hiyo hata kama kachelewa. Lakini kumbe huenda alikuwa anasubiri arudi South Africa ndiko aweze kupata uhuru wa kwenda huko, kwa sababu sio katika hali ya kawaida kwamba ile angetoka kule South Africa, I mean angekuwa kule Bongo alafu asafiri kwenda Zimbabwe alafu arudi tena Bongo kwenda kwa ajili ya watoto wake. Ilikuwa ni jambo gumu kwake, ndio maana akaona asubiri mpaka arudi South Africa ndipo aweze kupanga safari ya kwenda Zimbabwe. Kwa hiyo tunamwona hapo ameenda peke yake, watoto amewaacha kule South Africa, na ndivyo ilivyo. Kipindi kile tulikuwa tunajua labda Zari angeweza kuchomoka mara moja, angeenda Zimbabwe kwenye msiba alafu arudi tena Bongo kwa ajili ya watoto wake, lakini sivyo ilivyokuwa. Kumbe kuna kitu ambacho alikuwa amekiplani na sasa hivi ameweza kukamilisha ile ahadi yake kwa rafiki yake. Ameenda kutembelea sehemu hizo ambazo Ginimbi alipata ajali na kuzikwa. Anyway, mimi sijui kwako mtazamo wako ni upi. Hope umeifuatilia vizuri historia ya Ginimbi na utapata kuelewa ni kitu gani ambacho nimekizungumza, au ni vitu vingi sana ambavyo vilitokea na vingi mengi sana yalizungumzwa kuhusiana na Ginimbi, nami nimekuja tu kuletea kama mwendelezo wa kile ambacho Zari alikisema na amekuja kukitekeleza kwa rafiki yake Zodwa. Mtazamo wako ni upi? Je, una lipi la kuongezea kuhusiana na hii issue? Utadrop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.